Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vyombo vikubwa ikiwa ni vyombo vyenye urefu zaidi ya mita 24, Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC ina jukumu kisheria kufanya ukaguzi wa michoro ya meli kabla ya hatua ya ujenzi kuhakikisha mstari wa ujazo, yani load line, umewekwa kwenye kina sahihi cha meli. Kisha msajili wa meli anathibitisha michoro hiyo na kutoa ruhusa ya ujenzi. Aidha, TASAC hufanya ukaguzi kipindi cha ujenzi wa meli. Mheshimiwa Naibu Spika, TASAC hufanya ukaguzi kuhakikisha meli inapakia mizigo bila kupitiliza mstari wa ujazo uliothibitishwa na msajili, na endapo itabainika kuwa meli imezidisha ujazo wa abiria, mizigo au vyote kwa pamoja, itakuwa imetenda kosa kisheria. Aidha, meli hiyo itapaswa kuzuiliwa bandarini na Mamlaka Bandari Tanzania itajulishwa ili kusitisha kutoa kibali cha meli hiyo hapo bandarini. Kwa hatua zaidi, TASAC humtoza mmiliki au nahodha meli faini na kisha kusimamia upunguzwaji wa abiria, mizigo na vyote kwa pamoja, kisha kuruhusu meli hiyo pindi mkaguzi atakapojiridhisha kuwa meli ipo salama kwa kuanza safari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa vyombo vidogo vyenye urefu chini ya mita 24, TASAC ina jukumu kisheria kufanya ukaguzi wa vyombo vidogo na kutoa leseni ya uendeshaji inavyotaka ujazo wa abiria au mizigo unaostahili kuzingatiwa katika uendeshaji wa chombo. Endapo itabainika kuwa chombo kimezidisha ujazo wa abiria au mizigo, nahodha atakuwa ametenda kosa kisheria na chombo hicho kitazuiliwa bandarini ama mwaloni ili kulipa faini na TASAC kusimamia upunguzwaji wa abiria au mizigo kabla ya kuruhusu chombo kuendelea na safari. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Dau.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri ambayo yameegemea zaidi kwenye mtizamo wa sheria badala ya hali halisi ilivyo. Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, ni lini mmechukua hatua kwa meli zilizozidisha abiria na kusababisha vifo vingi zaidi? Tanzania ina vyombo vingapi vinavyotoa huduma za abiria na mizigo baharini na maziwa makuu? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mbunge Mwantumu Dau Haji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kuna baadhi ya vyombo huwa vinakiuka sheria kwa kuzidisha uzito wa abiria na mizigo, na kupitia TASAC tunatoa elimu kwa wamiliki wa vyombo hivyo. Lakini pili, sheria inatutaka kwa yeyote atakayezidisha uzito kulipa faini, na kabla meli haijaondoka kuna maofisa ambao wanahakikisha ule laini ama mstari wa ujazo haujazidi, na faini hizo zinatofautiana kutokana na chombo na chombo. Chombo chenye urefu wa mita zaidi ya 24 wanalipa faini ya 400,000, na chombo chenye urefu chini ya mita 24 wanalipa faini ya 200,000. Lakini ikithibitika pia huyo mmiliki ameshindwa kulipa faini hiyo, anapelekwa mahakamani. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili ameuliza idadi ya vyombo tulivyo navyo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sensa ambayo ilifanyika na TASAC mwaka 2021 kwa kushirikiana na ofisi ya mtakwimu wa Taifa NBS inaonyesha vyombo vyote tulivyo navyo hapa nchini kwa ukanda wa bahari, maziwa makuu yote, mito na maziwa madogo ni 52,189. Hiyo ndio takwimu iliyofanyika mwaka 2021. Na kati ya vyombo hivyo asilimia 53.6 viko Ziwa Victoria na asilimia 13.4 viko Bahari ya Hindi na asilimia 10.2 viko Tanganyika na asilimia 7.6 vipo Ziwa Nyasa na asilimia 15.2 vipo maeneo ya maziwa madogo pamoja na mito. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Mwambe.